Karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kulaza baby hair kama hizi ambazo mara nyingi tunalaza kwa upande wa mbele. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, cha kwanza hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, gusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada tu neno subscribe utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Makeup hii, jinsi ya kubana nywele zangu, jinsi nimetengeneza urembo wangu, kila kitu nimekwisha kuposti kupitia ukurasa huu wa YouTube. Kwa kitu ambacho natakiwa kufanya ni gusa sehemu ya description hapo chini, ikiwa inamaanisha sehemu ya maelezo, nitakuwekea linki makeup, nitaweka linki nywele, jinsi ya kubana hii style nitaweka linki hapo, na jinsi ya kutengeneza urembo, kwa ili uendelee kuyafurahia mafundisho yetu ya. Hapa nitakachokifanya, nitachukua gel, nitatumia tu gel ya kawaida. Hii ni soft free, lakini nitakuwa na kibrush changu kama hichi. Kama hauna kama hichi pia unaweza kutumia hata mswaki. Kwa nitakachofanya nitalaza nywele zangu hizi kuja upande huu wa kushoto huko, kisha nitakunjisha kwa kona kidogo, nitalaza na hizi tena hivyo hivyo, kwa kama nakunja kona hivi. Pia chini nitaishusha tu timbaleni. Hii nitalaza, nitaweka viwimbi viwili, kwa hiyo itategemea na wewe unataka weke wimbi ngapi. Yeah, simple like that. Ni kitu kidogo lakini mara nyingi kinaongeza muonekano. Nadhani tofauti ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti inaonekana. Yeah. Kwa nitakachofanya hapa, nitashushia tu urembo wangu kwa mbele kama kawaida. Yeah. Simple like that. Kwa hiyo inategemea, unaweza ukalaza nywele nyingi nyingi, mawimbi mengi mengi zaidi, ni wewe tu na utakavyotaka. Mwingine akishazilaza hivi nywele zake anafungia kitambaa zishike zaidi, lakini mimi mara nyingi sifungi kwa sababu by nature tu nywele zangu mimi ni laini, kwa hiyo sio rahisi kutoka. Kwa kama utataka zishike zaidi utafungia kitambaa, utakaa baada ya muda kidogo zikikauka, nywele yako ikikauka, unatoa kitambaa chako unaendelea, na huwa zinakaa sana muda mrefu. Yeah, just like that. Nilikuwa nataka nionyeshe jinsi gani ya kulaza baby hair, simple like that. Mimi niseme asante na tukutane katika video ambayo inafuata.